Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali, ikiwa taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdalla maarufu kama Feitoto kuweza kuwasilisha barua yake kwa mara ya kwanza kabisa ya kutaka kuvunja mkataba wake na timu ya Yanga. Jambo ambalo ulikuwa ulifahamu ni kwamba mwanasheria wa timu ya Yanga Simon Patrick ambaye ni mwanasheria mkuu wa timu ya Yanga ameweza kumjibu moja kati ya wawakilishi wa Feisal Salum Abdalla Feitoto ambaye pia siku ya juzi alionekana katika ofisi za TFF akitinga na Feitoto kwa ajili ya kupitia shauri la Feitoto ambapo TFF walitupilia mbali shauri hilo. Hapa si mwingine ni shangazi Fatma Karume. Sasa kuna maneno ambayo aliyazungumza shangazi Fatma Karume baada ya kutoka katika ofisi za TFF, lakini pia baada tu ya TFF kutupilia mbali shauri la Feitoto. Shangazi Fatma Karume alizungumza mambo 10 ambayo nitakwenda kukutajia hapa. Yalikuwa ni mambo 8. Jambo la kwanza alisema ya kwamba Feisal Salum ametumia vigezo vyote vya kuvunja mkataba ikiwemo kuujulisha uongozi kwa maneno na kuandika email, na Yanga wakakili kuwa walipokea taarifa hizo. Hili ni jambo la kwanza ambalo alikuwa ameliadresi hapa shangazi Fatma Karume kabla hajajibiwa na mwanasheria mkuu wa timu ya Yanga. Jambo la pili alisema kuwa lakini kabla ya kufanya chochote, Feisal aliwahi kutuma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa kama itatokea timu yenye maslahi zaidi ya Yanga atafanya nayo kazi. Tunashangaa kwa nini Yanga hawakushtushwa na video zile na kumuita mchezaji ili kujua tatizo liko wapi. Jambo la tatu ambalo shangazi Fatma Karume amelizungumza, anasema kama wanasheria tumepitia mkataba wa Feisal Salum una mapungufu mengi, na kama mikataba yote Wachezaji wa Yanga ipo hivyo, tutawaambia Wachezaji udhaifu wa mikataba hiyo kisheria. Jambo la nne, tutaenda CAS, tunajua haki itachelewa, ila mchezaji wetu atapata nafasi ya kuchagua timu ya kucheza kwa ajili ya kulinda kipaji chake, na huenda hukumu ikapatikana wakati mchezaji ameshamaliza mkataba na timu ya Yanga. Lakini pia jambo la tano akasema ya kwamba Yanga walishindwa kuweka pesa nyingi za kuvunja mkataba kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawamlipi pesa inayofanana na thamani ya mchezaji. Jambo la sita, thamani ya Feisal Salum Abdalla ni zaidi ya shilingi milioni 350 na mshahara usiopungua shilingi milioni 15 kwa sasa. Hivyo sisi wanasheria tukishirikiana na chama cha mpira Zanzibar ZFA tutahakikisha mchezaji anapata heshima kama wanavyopata wachezaji wengine kutoka nchi nyingine. Jambo la saba, hakuna mkataba usiokuwa na kipengele cha kuvunja mkataba, ila wanacholalamika Yanga kuwa hawajataarifiwa, ushahidi wa email upo na kila kitu kipo. Huyo ni shangazi Fatma Karume. Lakini pia jambo la nane alilolimalizia amesema kwamba kesi hii itaendeshwa bure kama taifa, yani Zanzibar, kwa kushirikiana na wanasheria wote wa Zanzibar wa ndani na nje ya nchi. Huyu ni wakili wa Feisal Salum Abdalla Feitoto, Fatma Karume shangazi, ambaye alizungumza hayo punde tu baada ya kutoka katika ofisi za TFF, na haya mambo ameyazungumza siku ya jana wakati akihojiwa na media moja Zanzibar. Sasa mwanasheria mkuu wa timu ya Yanga Bwana Simon Patrick amejibu sakata hilo la Feisal Salum Abdalla na kumuonya shangazi Fatma Karume aache kupotosha watu mitandaoni. Ameandika ya kwamba mwambieni shangazi aache kupotosha watu mitandaoni. Kanuni ya 74 kifungu cha 14 TPL iko wazi. Inasema mkataba wa mchezaji utahesabika kuvunjika pale ambapo taratibu za msingi za uvunjwaji au usitishaji zimefuatwa na kuthibitishwa na kamati ya sheria. Sasa anavyong'ang'ania kulipa fidia, kwani uvunjwaji wa mkataba wa kijana umethibitishwa na chombo husika. Sheria ni msumeno. Mwisho wa kunukuu hiki alichokiandika mwanasheria mkuu wa timu ya Yanga Simon Patrick, na akitoa kanuni ya 74 Kifungu cha 14 TLP kwamba kipo wazi kabisa, na shangazi Fatma Karume aache kupotosha umma kwa hayo mambo ambayo amekuwa akiongea. Mambo ni mengi. Feitoto amewasilisha rasmi barua ya kuvunja mkataba katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kwa hiyo tutakujuza hapa kila kitu ambacho kinaendelea. Nikusihi tu kwa taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.